Amefukuzwa nyumbani kwa sababu ya kukuamini Yesu, amekataliwa na ndugu kwa sababu ya kukuamini Yesu, amekataliwa na jamii kwa sababu ya imani yako Yesu. Watu wamemwona hafai Yesu, lakini bado anasema katikati ya hizo dhoruba nitashikamana na Bwana. Bado nakupenda Yesu, bado nakuhitaji Yesu, maisha yangu nimeyaweka kwako. Nakuita Baba usinyamaze, nakuita Baba usikae kimya, nakuita Baba umkumbuke, nakuita Mwokozi, nakuita kwa wale wanaopitia shida na changamoto, nakuita Bwana, nakuita kwa ajili ya huyo binti anayesema hapana, baba na mama waweza kuniacha, lakini nimekuchagua Yesu, utakuwa mpenzi wa moyo wangu. Nakuita kwa ajili ya mtu huyo anayeinama kwenye madhabahu yako, anasema nitazame, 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 nitazame. Kule nyumbani inawezekana nimeshafanyiwa na ibada ya hitima kwa sababu nimekuamini wewe. Nitazame, nitazame. Kule nyumbani nimeshanyang'anywa hata urithi wangu kwa sababu ya kukuamini wewe. Anasema nitazame, nitazame. Kule nyumbani, kule nyumbani wamenifuta kwenye kitabu cha ukoo, wamenifuta kwenye historia, wamenitoa kwa sababu ya imani yangu kwako Yesu. Nakuita, nakuita, nakuita kwa ajili ya kanisa lako linalopitia changamoto, linalopitia mateso na dhiki, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, usikae kimya kwa ajili ya watoto wako, usikae kimya kwa ajili ya kanisa, usikae kimya kwa ajili ya kipindi hiki, usikae kimya. Nakuita, nakuita, nakuita Jehova Shama, Jehova Nisi, uwe bendera ya wokovu wa vijana, uwe bendera ya wokovu wa kanisa, uwe bendera ya wokovu kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Angalia Bwana, wale wanakuja kwako wameinamisha vichwa vyao, wanakulilia Mwokozi, wanasema angalia vitisho tulivyopitia kwa ajili ya imani, angalia vitisho kwa ajili ya kukuamini, angalia vitisho, lakini sisi tumeshikamana na wewe, tumesema tutakuacha. Baba, nakuita kwa ajili ya kanisa, nakuita kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mtu mmoja anayesema ninajibu swali lako Mwokozi, utakaporudi utaikuta imani kwangu, utakaporudi utaikuta imani kwangu. Ikiwa utanikuta nikiwa katika hali ya mwili, utaikuta imani na nitashikamana na wewe, hata kama nitakufa kabla hujarudi, nitakufa katika imani, ili kwenye ule unyakuo sauti ya parapanda itanitoa mle kwenye kaburi. Yesu, angalia mtu huyo, angalia mtu huyo, walioko mahali hapa na wale ambao hawako mahali hapa, lakini wako na hiyo imani, wanapita kwenye zoruba, na waweka mikononi mwako na kuita Jehova, nenda ukawe mwamvuli kwenye maisha yao, nenda ukawe baba yake, nenda ukawe mama yake, nenda ukawe kaka yake, nenda ukawe dada yake, nenda ukawe mume wake, nenda kasimame Baba, katika jina la Yesu. Simama Mungu mwenye nguvu, simama Jehova Shama, simama jemedari wa vita. Yesu Mungu mwenye uweza, Yesu usiyewahi kushindwa, Yesu usiyewahi kushindwa, Yesu usiyewahi kushindwa. Tangu karne ya kwanza imani yako ilipingwa, lakini haikuwezekana. Waliinuka wengi wakapinga, wakikusudia kufuta imani, lakini haijawezekana. Hata leo karne ya 21 bado wako watu wanaokuamini na bado iko nguvu yako juu yao. Nami nakuita Mungu wa kweli katika kipindi hiki Bwana, katika kanisa la kipindi hiki Yesu nakuita Jehova. Uangalia watumishi wako walioshikamana na kweli yako wanapokwenda kumaliza 2023, Baba, Jehova, nakuita Jehova, nakuita Jehova. Ni kweli ukengeufu ni mwingi, upotofu ni mwingi, wameinuka manabii wa uongo, wameinuka mitume wa uongo, zimeinuka imani potofu, wengi wanakata tamaa, sawa sawa na neno lako kwenye Mathayo 24 kwamba wengi miongoni mwenu watajitenga na imani wakifuata hayo mafundisho, wengine watachoka, lakini kuna watu hapo wanasema sisi tutashikamana na Yesu, nami nawaweka mikononi mwako mahali popote duniani ulipo, katika jina la